Yeah.
Sawa, pengine pia muziki na sanaa zinaweza kusaidia.
Ili mtu apate hisia za muziki lazima ubongo huo umepata hiyo stimulation au hiyo impulse. Mtu anapokuwa anasikiliza muziki inamaanisha kwamba lazima ubongo ufeel. Na ndio maana watu wanasema kwamba kwenye muziki kuna lyrics, kuna tone na vitu vingine. Watu wa muziki wanaweza wakawa wanaizungumzia vizuri. Muziki ukusaidia katika matibabu, lazima ufeel. Kuna kitu mwili sasa unakitengeneza kinaitwa kinesthetic memory. Kwa hiyo ile kinesthetic memory ndo huwa inaweza sio ndo huwa inasaidia mwili kufeel kile kitu ambacho ubongo hauwezi kufeel. Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza muziki inamaanisha kuna zile vichocheo vya furaha huwa vina rise. Vikirize vile vichocheo, kwa hiyo inamaanisha stress levels zinashuka. Kwa hiyo hapo hormones kama neurotransmitter kama serotonins, neurotransmitter kama serotonins zitarise na neurotransmitter kama cortisol ambazo nisema ni stress level, ni stress hormone ambazo nazo zinachangia shida kwenye moyo zikishuka. Kwa hiyo muziki unachokifanya utarise zile happiness hormone kama serotonin, kama dopamine, alafu utashusha zile stress level hormones kama cortisol. Kwa unapokuwa una furaha inamaanisha hata stress, yani mwili unaupumzisha, haupi stress. Kwa kama stress levels ni chache kuliko happiness level, inamaanisha ni therapy kwenye moyo.